Kitabu cha Yohana sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Nyosha mikono juu watu wote. Sema, e Bwana Yesu, leo hii ninaomba nizaliwe tena, nizaliwe tena, nizaliwe tena, nizaliwe tena. Maisha yangu yazaliwe tena, imani yangu izaliwe tena, mawazo yangu yazaliwe tena, fikra zangu zizaliwe tena, akili yangu izaliwe tena.
Maisha yangu.
E Baba, ninahitaji kuzaliwa tena, ninahitaji kuzaliwa tena, kuzaliwa tena, kuzaliwa tena, kuzaliwa tena kwa jina la Yesu. Nisaidie leo kupitia somo hili tunaloenda kujifunza, likanizalishe upya, nikawe mpya kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi tena. Kitabu cha Yohana sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Soma pale msomaji.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo.
Rudia tena.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
jina lake Nikodemo,
jina lake Nikodemo,
mkuu wa Wayahudi.
mkuu wa Wayahudi.
Huyo alimjia usiku akamwambia.
Tulia. Nini hapo shida? Mkae mtulie na nyinyi, msiwe kama funza. Nini? Kaa kwa kutulia, sikiliza neno uzaliwe upya hapa leo. Sema amina tena nisikie. Hey, kaa kwa kutulia usikie neno uzaliwe upya. Kama ulikuwa mbea, umbea uishe, uzaliwe upya. Kama ulikuwa mchawi, uchawi uondoke, uzaliwe upya. Kama ulikuwa na magonjwa, magonjwa yaondoke, uzaliwe upya. Sema amina tena ya imani nisikie pale. Rudia tena pale.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
Kulikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo.
jina lake Nikodemo.
Unaposikia mtu wa Mafarisayo ni mtu wa dini. Sema amen. Mtu anayeijua sio Mungu, dini. Kumjua Mungu ni kitu kingine na kuijua dini ni kitu. Lazima uelewe, usichanganye mambo mawili kwa wakati mmoja. Unaweza ukaijua dini lakini usimjue Mungu. Unaweza ukajua kusoma lakini usielewe unachokisoma. Sipo kwa ajili ya kufundisha habari ya dini, ila nisikilize ili uzaliwe mara ya pili. Sema amen. Kulikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo. Kulikuwa na mtu mmoja kati ya viongozi wa dini. Ehe.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ndio. Jina lake anaitwa Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Huyo alimjia usiku akamwambia,
Huyo akaenda kwa Yesu usiku kwa siri, akamwambia, Mwalimu,
Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
tunajua ya kuwa wewe ni mwalimu,
umetoka kwa Mungu,
tena haujatoka kwa wanadamu, wewe umetumwa na Mungu, na hapa ulipo umetoka kwa Mungu, upo kwetu sasa. Ehe.
kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo
Haya unayoyafanya wewe hakuna anayeweza kuyafanya. Kuna watu inawezekana wakawa wanakubaliana na huduma unayoiamini wewe, lakini hawataki kukubali kwamba mahali hapa pana Mungu. Lakini leo nataka nikwambie, huyu ni kiongozi wa dini, Mungu. Nakwambia wewe uliyeko mahali hapa, utakayoyaona hapa hayatoki kwa wanadamu, yanatoka kwa Mungu. Maisha yako hayapo kwa wanadamu, yapo mbele za Mungu, lakini anamhitaji mtu anayemuelewa Mungu, si anayeelewa dini, anayemuelewa Mungu, sio anayeelewa watu, anayemuelewa Mungu akutengenezee uhusiano kati yako wewe na Mungu. Sema amen. Sema amina kubwa tena. Endelea pale.
Huyo alimjia usiku akamwambia,
Huyo alimjia usiku akamwambia, Mwalimu,
Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
tunajua ya kuwa wewe ni mwalimu
umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe,
umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza, maajabu, maombi makubwa kama haya unayoyafanya wewe,
isipokuwa Mungu yu pamoja nawe.
isipokuwa wewe uko pamoja na Mungu.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
Amin, amin nakwambia,
amini amini nakuambia.
mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Yeye ameuliza habari nyingine na Yesu anamjibu kitu kingine. Sema amina. Kwa nini Yesu anamjibu kitu kingine? Anamjibu kwa sababu anajua wanaijua sheria ya dini, lakini hawamjui Mungu. Na ili umjue Mungu lazima uzaliwe mara ya pili, uwe mtu wa mwilini, lakini kiroho uwe mtu wa rohoni. Roho yako iwe connected na Mungu aliye mbinguni. Sema amina kubwa tena yenye uhai. Maana Mungu anajua walioharibu maisha yako waliyapiga kimwili, na ukienda kimwili huwezi kufanikiwa. Ili uweze kushinda lazima uianzie vita rohoni. Vita inaonekana kimwili, lakini wewe iendee rohoni. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Na ndio maana wakati mwingine umeugua, umeenda hospitalini, umepima, magonjwa yote hayaonekani, lakini unaumwa. Daktari akakwambia hapa kwa kweli, kwa elimu ya kidaktari imeshindikana, tafuta njia. Tafsiri yake manake ugonjwa huu sio wa kimwili, hili jambo ni la kiroho, lazima utafute namna nyingine. Haliwezi kutibika kimwili, lianzie matibabu kiroho kwanza, ndani ya roho kwanza, uangalie kuna nini. Na ndio maana waganga ni wajanja, wakaweka kitu kinaitwa ramli. Muulize jirani yako, ramli unaijua? Asilimia 80, 90 wote mnaijua. Meshapiga sana. Meshapiga sana ramli. Na ndio maana hata wengine wakija hapa wanakuja wananiambia, baba, aise, naomba uniangalizie. Baba, hem niangalizie. Sasa namuuliza, nikuangalizie kitu gani? Ha, unajua hili tatizo langu silielewi, hebu niangalizie. Nikamwambia, wewe hapa sio kwa mganga wa kienyeji mpaka tuangalizie. Hapa ni kumuita Mungu. Mungu atasema ye mwenyewe ugonjwa unatoka au hautoki. Mungu atasema ye mwenyewe. Na kwa kuwa kwa Mungu hakuna jambo linaloshindikana, nina imani litatoka. Acha neno la kuangalizia. Hapa hatupigi chabo, hapa tunaomba, hapa tuangalizii, hapa tunaomba. Sema amina kubwa tena ya imani. Unaangalizia kitu gani? Nasikia mtihani huu nipige chabo. Hamna kuangalizia. Hapa ni maombi. Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu, nanyi mtalipokea, nanyi mtalipata, na hayo mtakayoyaomba yatakuja kwenu, yatakuwa ya kwenu, yatakaa kwenu, yataishi na nyinyi. Omba lolote utapewa.
Yanapatikana. Yesu anamwambia Farisayo, haiwezekani mpaka uzaliwe mara ya pili. Sasa kuna mtu anauliza, kuzaliwa mara ya pili ndio kupi? Nirudi tena kwenye tumbo la mama au nazaliwaje mara ya pili? Nina mke na watoto, nitarudije kunyonya? Sema amen. Sema amen. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Soma pale.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ndio. Anawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Umesikia maneno hayo? Anawezaje kuingia tena mtu kwenye tumbo la mama yake mara ya pili akazaliwa tena?
Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtakaosema nachukua uchawi shauri yenu. Sema amen.
Amen.
Rudia tena pale.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia,
Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
kwa maji na kwa nini? Kwa mwili ulishazaliwa. Habari ya mwili tunaachana nayo, ila mwili unaweza ukaathirika kutokana na madhara ya kiroho. Roho yako ikiwa na kwashako, mwili wako lazima uwe na kwashako. Roho haiwezi kuwa haina Mungu alafu mwili ukawa na Mungu. Hicho kitu hakipo. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena nisikie.
Amen.
Maana nuru na giza havikai pamoja. Huwezi kuchanganya giza na nuru. Huwezi kuchanganya maji na mafuta. Lazima vitajitenga. Maji yatajulikana na mafuta yatajulikana. Sema amen. Wewe unayemjua Mungu, unayemwamini Mungu, wewe ni tayari mzaliwa wa mara ya pili. Maana tayari unamjua Mungu na unamwamini Mungu, na akili yako na imani yako inaamini ya kwamba mbele za Mungu chochote ninachokitaka nitakipata, hata kama si leo ila kesho nitakipata, hata kama si kesho ila kesho kutwa nitakipata, hata kama si kesho kutwa mwakani bado upo. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, wala hajawahi kubadilika. Lazima majibu yangu yatapatikana. Nikodemo alishtuka, akaona haiwezekani, nikaacha kufuatana na mtu ambaye anaijua kweli ya Mungu, nikaanza kufuatana na watu wasiojua wapi tunaenda. Kuna watu mmewafuata watu msiojua wapi mnaenda nao, wapi atakupeleka. Amekubebesha mambo mabaya na hujui hayo mambo yatakupeleka wapi. Umeungana nayo ukashikamana nayo. Biblia anasema kipofu hawezi kumuongoza kipofu, wote watatumbukia wapi? Shimoni. Sasa kuna watu wanaweza wakakufuata, mimi najua, mimi naelewa, mimi nafahamu, wewe twende. Mwisho wa siku unakuwa mbuzi wa kafara. Wengine Ukajikuta waganga wote unawajua, ukajikuta na wewe mwili wako umejaa chale, ukajikuta na wewe unaanza kutembea na hirizi. Ulishikamana na mtu asiye na macho ya kuona. Leo nataka Mungu akusaidie kwenye maisha yako, akili yako ifunguke, uzaliwe kwa mara ya pili tena, maisha yako yazaliwe mara ya pili tena, mwili wako uzaliwe mara ya pili tena. Sema amina kubwa tena. Maana Mungu ananiambia kuna watu wengine mko hapa mmeshatoa kafara ya damu zenu wenyewe bila kujua. Mmetoa kafara ya damu yako wewe na kutia saini kwenye madhabahu za kiganga. Mpaka leo unaishi kwa mateso kwa sababu ya saini ulizoziweka. Mpaka leo unaishi kwenye shida. Si kwamba uombi, inawezekana kuomba unaomba sana, inawezekana sadaka unatoa sana, inawezekana kama kazi za kujitolea kanisani unajitolea sana, lakini hujajua unahitaji msaada wa kufundishwa. Moja, uvunje hiyo madhabahu. Mbili, uzaliwe mara ya pili. Tatu, umjue Mungu wa kweli atakayekuhamisha kutoka katika eneo hilo na kukupeleka katika eneo lingine. Usipoelewa hayo maeneo, lazima ubaki utumwani. Nikodemo akajua, ninakaa huku lakini na magonjwa, ninaijua dini lakini na mateso, ninaijua dini bado mateso yanaendelea, sina sababu ya kung'ang'ania hapa. Leo namfuata mtenda miujiza, na mimi nikakae naye nione miujiza ikitokea. Wewe uliyekuja hapa, Mungu wangu akutendee miujiza, Mungu wangu afanye mambo makubwa, Mungu wangu abadilishe maisha yako, Mungu wangu atengeneze imani yako, Mungu wangu akuinue tena, Mungu wangu akuimarishe tena. Sema amina kubwa tena leo. Ehe.
Hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Ndio.
Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Ndio. Ndio. Upepo unavuma upendako na hujui unakotoka wala unako, lakini unausikia. Ehe.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Ndio.
Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya?
Inawezekanaje mambo haya?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, je,
Je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu?
wewe si mwalimu? Wewe si mtu mkubwa? Wewe si unafundisha watu? Inakuwaje mambo haya huyajui? Sema amen. Nimekwambia dini, kuijua dini na kumjua Mungu ni vitu viwili. Yote hayo anayoyajua Nikodemo, lakini habari hii anayoambiwa ni mpya kwake. Na watu wakitaka kushikilie ili usitoke, wanakwambia unaacha dini ya wazazi wako, wewe utalaaniwa. Unaachaje dini ya wazazi wako? Kuijua dini na kumjua Mungu ni vitu visivyofanana. Nyinyi mmeng'ang'ania dini, mimi namfuata Mungu anayejua hesabu na miaka na siku nitakazoishi duniani. Huyo ndio ninataka nimfuate. Ninapomwambia baba hapa panauma, anasema pole mwanangu, ugonjwa huo nitauchukua. Ninapomwambia leo sina chakula, anasema hapa pana mkate wa uzima, utakula. Ninapomwambia nina kiu, anasema mimi ni maji ya uzima, anywaye maji yangu hataona kiu tena. Huyo ndiye tunayemtaka, huyo ndiye tunayesema habari zake. Na leo utakunywa maji na hautaona kiu tena. Leo utamuelewa Mungu na Mungu atakuelewa wewe. Sema amina tena.
Muuliza, wewe pamoja na ualimu wako huyajui haya? Ehe.
Amin, amin nakwambia kwamba
Amini amini nakuambia kwamba
lile tulijualo twalinena,
lile tunalolijua ndiyo tunalolinena,
na lile tuliloliona twalishuhudia,
na lile tuliloliona ndiyo tunalolishuhudia,
wala ushuhuda wetu hamuukubali.
wala ushuhuda wetu hamukubali. Sema amen.
Amen.
Rudia tena hicho kipande.
Amin, amin nakwambia kwamba
Amini amini nakuambia kwamba
lile tulijualo twalinena.
lile tunalolijua ndilo tunalolisema. Sema amina kubwa tena.
Amen.
Ingekuwa sijui kuwa Mungu anaponya au haponyi, nisingesema, lakini ukiona nasema, ninajua Mungu ana uwezo wa kukuponya, Mungu ana uwezo wa kukubadilisha, Mungu ana uwezo wa kukutoa kwenye mateso, kukupeleka mahali pa furaha.